Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kama kuna kiongozi ambaye anakumbana na kipindi kigumu akijaribu kuuza sera za serikali ya UDA kule Mlima Kenya, ni naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki. Tangu alipoingia ofisini na kuchukua nafasi ya aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, haijakuwa ni rahisi kabisa kwa huyu Kithure Kindiki kukubalika pale ground. Mara mingi amekuwa akikataliwa hata mbele ya William Samoei Ruto, unapata ya kwamba anazomewa, anaambiwa hapana, anaambiwa ni uongo. Kama kuna jambo gumu sasa hivi kufanyika kule Mlima Kenya, ni kiongozi yoyote ambaye anajaribu kuuza sera za UDA, sera za serikali ya Kenya Kwanza. Lakini sasa naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki hana lingine ila kufanya tu hivyo. Hata kama atakataliwa, ni lazima aendelee kukipigia debe chama cha UDA na aendelee kuisifia serikali ya Kenya Kwanza kwa kufika pale ground kuhakikisha kwamba zile ahadi ambazo William Samoei Ruto aliwapromise watu wa bodaboda, aliwapromise mama mboga ziweze kutimizika. Zile barabara za Mau zote ambazo aliwapromise watu wa Mlima Kenya, ahakikisha kwamba huu ndio muda wa kuzikamilisha. La sivyo, William Samoei Ruto hana matumaini tena na ili eneo la Mlima Kenya. Sasa hivi tunapozungumza, watazamaji wangu, naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki yupo taabani kwa sababu hii nafasi yake ambayo anaishikilia, kumbuka, ndiposa aweze kufika kwenye hiyo nafasi, kama William Samoei Ruto alitumia njia za mkato akamwapisha huyu Kithure Kindiki na hatimaye akaingia ofisini baada ya impeachment ya Rigathi Gachagua. Hapo jana kuna uamuzi ambao ulitoka kule kotini, uamuzi ambao ulisema ya kwamba Deputy Chief Justice Philomena Mwilu hakustahili na hakuwa na mamlaka ya kuteua jopo ambalo lingesikiza impeachment ya Rigathi Gachagua. Hii inamaanisha kwamba Kithure Kindiki yuko pale kwa ofisi ya Rigathi Gachagua kinyume na sheria. Na baada ya hiyo ripoti kutoka mahakamani hapo jana, watazamaji wangu, kuna huyu Mkenya ambaye anajulikana Son of the Soil alikuja na ujumbe akisema ya kwamba hapo jana usiku kuna mkutano wa dharura ambao ulifanyika kule State House, mkutano ambao ulikuwa unaongozwa na William Samoei Ruto, Kithure Kindiki na viongozi wengine ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ili kujadili kuhusiana na ule uamuzi ambao ulitolewa mahakamani, ukitupilia mbali uamuzi wa Philomena Mwilu kuhusiana na lile jopo la majaji watatu ambao walikuwa wanasikiza ile kesi ya impeachment ya Rigathi Gachagua. Kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook, huyu Mkenya ambaye anajulikana Son of the Soil aliandika na kusema, "The Bombshell Intelligence Desk has picked up reports that Ruto, Kindiki and some insiders have called an emergency State House meeting after today's court ruling declared the Deputy Chief Justice decision illegal. Panic is setting in as a reversal of impeachment could spell serious trouble for both Ruto and Kindiki." So unaona watazamaji wangu, uamuzi wa mahakama unashikilia ya kwamba bado Rigathi Gachagua ndio naibu wa rais ambaye anastahili kuwa ndani ya ofisi ya Kithure Kindiki sasa hivi. Lakini William Samoei Ruto yeye aliendelea na shughuli zake na kumwapisha Kithure Kindiki na kumweka ndani ya ile ofisi ya Rigathi Gachagua kabla hata hii kesi haijaweza kutatuliwa, impeachment ya Rigathi Gachagua haijaweza kukamilika baada ya Rigathi Gachagua kuelekea mahakamani kupinga ile impeachment dhidi yake. Watazamaji, nataka niwapeleke ground muweze kujionea vile ambavyo mambo yalivyo sasa hivi kule Kirinyaga ambako Deputy President Kithure Kindiki anaendelea kuuza ajenda za serikali ya Kenya Kwanza, anaendelea kuwafanyia watu wa bodaboda maendeleo, anaendelea kuempower mama mboga huku tukikaribia kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Hebu jioneni watazamaji vile hali imekuwa siku ya leo, vile ambavyo amepokelewa, vile ambavyo amezungumza na ako na mipango gani ya watu wa Mlima Kenya. Hii serikali ya Kenya Kwanza iko na mipango gani kuwafanyia watu wa Mlima Kenya kabla ya mwaka wa 2027? Lakini kwanza watazamaji, na waomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics ama kutazama video zangu kwa mara ya kwanza, na kuomba uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa ujumbe ama hii video iweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Tumesema tutabadilisha siasa ya Kenya. Sisi viongozi ambao tumechaguliwa tuache mtindo wa kungojea siku ya kampeni ati saa hiyo ndio unatambua mama mboga na mtu ya bodaboda. Ati unangojea siku ya kampeni huko 2027 ndio unakumbuka kuna mtu anaitwa mama mboga, unamtafutia apron. Unakumbuka kuna bodaboda, unamtafutia reflector. Ni lazima tutembee na watu wetu wote kila siku, hata kama ni wakati wa kampeni ama sio wakati wa kampeni. Ndio tukasema safari hii hawa mama mboga, hawa watu ya bodaboda, wanabiashara, wachuuzi wadogo wadogo, tutatafuta mbinu za kuwatafutia pesa kidogo ya kuimarisha biashara zao, na tufanye hivyo mapema, sio kungojea wakati wa kampeni. Ndio tusafiri nao pamoja, si namna hiyo? Sio ndio bottom up? Sio ndio bottom up ya kuinua wale wako chini na kutembea nao pamoja? Tuendelee na hiyo kazi. Hiyo ndio kazi imetuleta hapa siku ya leo. Na ujue, kwa sababu mmenisikiza nimeongea sasa zaidi ya dakika 15. Umesikia nimeongea mambo ya siasa? Kuna mtu nimetukana hapa? Kwe mundu ndacambia. Si nimeongea mambo ya kahawa na maziwa yetu na mambo ya mpunga na majani chai. Kana ni atia? So sisi kuna watu wanataka kutuvuta ati tuanze kuvurutana sasa maneno ya kisiasa. Na sisi tunawaambia we are not available. Sisi hatuna hiyo wakati. Sisi tunasukumana na barabara zetu zilizokwama. Hapa Kirinyaga mmeniambia barabara zile zimekwama hapa. Si mnaniambia niende nitafute contractor akamilishe kabla ya 2027 ndio serikali isipate kesi na wananchi hapa. Mimi kama naibu wa rais, kazi yangu ni kuchukua maoni kwa wananchi, napelekea rais huko Nairobi, na tafuta mawaziri, na tafuta ma PSs, tunakuamua ile miradi inakamilika. Ikikamilika naita rais anakuja kufungua. Sio ndio kazi ya deputy president? Sio ndio kazi ya msaidizi wa rais? Niendelee na hiyo kazi nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Wacha nione wale wanasema niendelee na hiyo kazi. Asante sana. Kwa hivyo hapa Kirinyaga, Gitari amenipatia barabara ambazo zimekwama za Kirinyaga Central. Mheshimiwa Mary Mainge amenipatia barabara za Mwea zimekwama. Mheshimiwa GK amenipatia za kule Ndia na Mheshimiwa Gichimu za kule Gichugu. Na yeye pamoja na viongozi wale wengine wa Kirinyaga.
Na watazamaji, kama vile ambavyo nilikuwa nimewaelezea hapo awali, kuuza ajenda za serikali ya UDA sasa hivi hapa Mlima Kenya ni kama tu kuuza ajenda za serikali ya UDA kule Luo Nyanza. Hizi sehemu mbili sasa hivi, watazamaji wangu, viongozi wao hawataki kusikia mambo ya UDA. Lakini hapa Mlima Kenya huyu Kithure Kindiki hana lingine, nimewaelezea, ni lazima amuonyeshe William Samoei Ruto ako tayari kufanya kazi na yeye. Hata kama ground inamkataa, itabidi tu aende. Na ndio unaona Kithure Kindiki amekuwa akichagua sana ni maeneo gani ambayo ataenda akubalike, ni maeneo gani ambayo ataenda kufanya mikutano zake, ziwe ni za kimaendeleo ama za kisiasa. Kuna maeneo mpaka siku ya leo huyu Kithure Kindiki hajawahi kuyakanyaga kwa sababu ni maeneo ambayo anajua tu akienda hivi bila kujipanga atakuwa heckled na atafukuzwa. Mpaka kule manyumbani kwao, watazamaji wangu, Kithure Kindiki hajakuwa na mazoea ya kuelekea kule kwa sababu sasa hivi ni zaidi ya miezi 6 yuko ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, na bado watu wa kwao wanasubiri maendeleo. Kila uchao tunapata malalamishi wakidai barabara, wakidai shule, wakidai wajengewe hospitali, waletewe stima. Hayo ndio mambo ambayo watu wa Mlima Kenya wanataka kufanyiwa sasa hivi. Mambo kama kutengenezewa bei ya maziwa, bei ya kahawa, hayo ndio mambo ambayo Kithure Kindiki anastahili kuwa akisukuma pale Mlima Kenya yaweze kutimizika kama vile ambavyo William Samoei Ruto alikuwa amewapromise pale mwaka wa 2022. Ndiposa William Samoei Ruto aendelee kukubalika hapa Mlima Kenya, akona safari kubwa ambayo anastahili kuikamilisha. Akona mambo mengi ambayo anastahili kuwafanyia hao watu wa Mlima Kenya, lakini muda ni mchache. Kuna upinzani wa Rigathi Gachagua pale ambaye sasa hivi ameshachukua zaidi ya 70% ya wale voters wa William Samoei Ruto ambao walimvotia pale mwaka wa 2022. Sasa hivi Rigathi Gachagua ndio maarufu. Rigathi Gachagua ako na Mlima Kenya. Rigathi Gachagua anaonekana kupata kura mingi. Hata uchaguzi ukiweza fanyika sasa hivi kati ya William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua pale Mlima Kenya, utaona vile ambavyo Rigathi Gachagua atajizolea kura mingi kumliko William Samoei Ruto. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na vile ambavyo mnaona mambo yameanza kufanyika sasa hivi, mambo mabaya yameanza kumwandama huyu Kithure Kindiki. Mnaona itakuwa vipi baada ya ule uamuzi ambao ulitoka kule mahakamani kusema ya kwamba lile jopo la majaji watatu ambalo lilisikiza impeachment ya Rigathi Gachagua lilichaguliwa kinyume na sheria? Na kabla sijatamatisha, watazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hii video yetu iweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.